Nimerudi nyumbani.
Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana jamani, asanteni sana. Habari za kazi?
Tunamshukuru Mungu pamoja
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
na wewe Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya.
Naam,
Bwana, sisi tuna furaha kwanza kukuona. Mimi na wewe si mara ya kwanza kuonana.
hakika
Tulishakutana pale kwa mkuu wa mkoa.
ndio.
Lakini natamani sana uzungumze na wanabodaboda, natamani sana uzungumze na watu wa Moshi FM, natamani sana uzungumze na watu wa Mwanga juu ya chochote kile ambacho umewaandalia kwa mwaka huu 2023 kimaendeleo, lakini pia kuendeleza ule undugu na ujirani wa mtu mmoja mmoja pale Mwanga.
Kwanza kwa wasikilizaji wa Moshi FM, kwa mwaka huu 2023 hiki ndio kituo chao bora kabisa. Watarajie kupata, nasema vile kama vile na mimi nilikuwa kwenye mipango ya Moshi FM kwa mwaka huu 2023.
Ndio.
Sawa.
Lakini ni moja kati ya radio ambazo mimi nazisikiliza. Na kikubwa ambacho naweza kuambia kwamba kwa taarifa, kwa burudani, na sio taarifa tu, taarifa za uhakika,
Ndio.
elimu, burudani na mambo yote ambayo wanataka kupata kupitia vyombo vya habari, basi siku zote wasikilize Moshi FM.
Nakushukuru sana.
Mimi nikiamka asubuhi, kitu changu cha kwanza, yani kama sala ya baba yetu, kwa sababu ni mtu wa media, kitu changu cha kwanza kabisa kwanza ni kufungulia radio. Na nikiamka asubuhi, kwa sababu kunapatikana vizuri na kule kwangu inapatikana vizuri, basi mimi nikiamka asubuhi nasikiza Moshi FM.
Ndio. Tunashukuru sana kwa
Tunashukuru sana.
wanakusikiliza watu wa Mwanga sasa hivi.
Mwanga niko Moshi sasa hivi, lakini kubwa kwamba niko Moshi, lakini sauti yangu inasikika Mwanga.
Mwanga kabisa.
Na kikubwa zaidi hii kidubwana hapa, unaposema tu kitu tayari moja kwa moja kule kinafika.
Wanakipokea.
Kwa hiyo nipo Mwanga lakini physically Moshi.
Uko Moshi sasa hivi.
Niwaambie tu kwamba nimefika Moshi FM, nimeona kusema kweli uwekezaji mzuri. Nimeona watangazaji ambao nimekuwa nikiwasikia wengine, lakini sijabahatika kuweza kuwaona ana kwa ana.
Ndio.
Kile nimeweza kuwaona, na hongereni sana kwa kazi. Nimeona namna mlivyojiorganize, hasa kwanza production, nikiangalia hata setting ya eneo lenyewe jinsi ambavyo lilivyo, kweli inastahili kuwa kituo cha radio. Lakini mbali zaidi sasa hivi tunakwenda mbali zaidi. Sijui kama mko kwenye digital platform.
Yes, tupo.
Tupo.
Pale Instagram ni Moshi FM 1, pale Facebook ni Moshi FM 90.7, lakini pale YouTube tunapatikana kama Moshi FM Online.
Na
Na online pale tunapatikana vizuri kwenye Moshi FM ya 97.
mna stream live,
Yes.
Yes, tuna uwezo wa kustream live.
eh? Hilo ni jambo jema sana.
Ndio.
Na ninachoweza kuambia wananchi wa Mwanga, tumeanza mwaka 2023, tumejaliwa, tumeona mwaka 2023 bado kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tunaendelea kuitekeleza. Tuna hospitali ile ya wilaya ambayo sasa hivi iko kwenye hatua ya upauaji na majengo mengine yanaendelea kujengwa. Ukiacha hospitali, lakini leo hii kabla sijaja huku nimekabidhiwa wakandarasi ambao na wataijenga barabara ile ambayo imekuwa ya siku zote ndoto ya wanamwanga.
Ndio.
Kutoka Kiruru pale itaingia katikati, itatokea Green Bed, itapita kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, itaenda itatokezea sehemu moja inaitwa Kisangiro pale. Mkandarasi tayari amekwisha fika, wakandarasi wawili na ambao wamepewa hiyo kazi ambayo itakuwa ya mkataba wa mwaka mmoja. Na baada ya hapo tuna uhakika kabisa kwamba eneo letu la Mwanga, mji wetu wa Mwanga utafunguka. Hospitali ikishakuwa tayari pale, barabara inapita karibu na hospitali, inapita karibu katikati ya Mwanga. Ule mji kule mbele kule barabarani kule ambako tunapita siku zote, kama unaenda Same, unaenda wapi,
Ndio.
Kisangara pale.
ile yote ile barabara kote mpaka kupita pale checkpoint polisi, sijui nini kwenda kule, kutoka kwa ajili ya malori tu na nini, lakini mabasi na magari mengine yote itakuwa kama bypass ambayo itapita pale katikati.
Okay.
No.
Kwa hiyo leo tumepata mkandarasi na tayari amesign ule mkataba wa utekelezaji ule mradi wa bilioni 4.99. Kwa wale ambao walisoma hesabu kidogo zile za kukadiria, wanasema kwa approximate moja kwa moja ile ni bilioni 5.
Ndio kabisa.
Mama ametoa mzigo huo huko Mwanga tayari na watu wako site.
Ndio.
Ndio.
Bana, utazungumza mengi sana na ndugu zetu kwenye vipindi vinavyoendelea, lakini ni salamu tu ulikuwa unatupa.
Watambue kabisa leo ilikuwa ni salama, maana unaweza kuanza kukaa kitako, DC anataka kusema nini?
Leo ni salamu. Kabisa.
Kwa jamani, mimi nimepewa tu nafasi ya kusalimia na ni heshima kubwa kusema kweli.
Leo ilikuwa ni salamu. Yes, na bahati nzuri wewe ni ndugu yetu. Tukikuashia tukipaza tunajua unaweza ukazungumza mpaka kesho asubuhi.
Mimi naweza nikafanya kipindi hiki. Naweza nikakifanya chote nikikaenda. Niwatakie kila laheri jamani.
Tunakushukuru pia kwa kufika.
Tunakushukuru sana DC.
Mungu amekuwa mwema sana, ametuvukisha mwaka huu 2023 tumeuona.
Ndio. Ndio.
Mimi niwatabirie mambo mazuri na Moshi FM iende kwenye vile viwango ambavyo Mwenyezi Mungu atavipandisha.
Kabisa.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana.
Naombea sana.
Amen.
Na nitafurahi sana kuweza kuona media kama hizi zinazidi kukua.
Tunashukuru pia kwa kufika. Ndio.
Na watangazaji wake na wenyewe wakaenda kwenye viwango vile.
Asante.
Si ndio?
Tunashukuru sana.
Ndio kabisa.
Basi wanapo Mwenyezi Mungu. Inshallah.
Dua zako tumezipokea.
Asante sana.
Amina.
Kila laheri jamani na asante sana.
Karibu tena. Asante. Bwana, tulikuwa tunazungumza na mgeni wetu ambaye alitupokea hapa, alikuja kutusalimia hapa vizuri kweli kweli.
Mheshimiwa DC bana.
Mheshimiwa DC wa pale Mwanga.
Na anatokea kule wilayani kwangu kabisa bana.
Wewe si kwako kule?
Kule kwangu kabisa. Na alivyotaja bana barabara inayotoka Kiruru kuja hapa Mramba kwenda mpaka Kisangiro.
Ndio hivyo. Ndio.
Mimi kama nilitembea na mguu nikiwa mdogo kule.
Na wewe nimeona ubongo umesafiri.
Lazima usafiri.
Au sio bwana? Yes, muda sio mrefu tutakuletea Boda Tech, lakini ndugu yetu Michael Bwire pia yupo hapa.
Lazima usafiri.
Huyu ni mtaalam kweli kweli.
Anaweka mambo yake vizuri hapa.
Fa mchezo.
Na uzuri hizi sura zetu na leo na sisi zinaonekana.
Zimekubali. Tunakuja kwenye Boda Tech.